Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Kufikia hapo niwakumbushe jambo moja la msingi sana wanachama na mashabiki wa Young Africans. Na hapa tubadilishe kidogo sura, tuwe kwenye level ya serious. Nimeona message nyingi sana kwenye makundi ya WhatsApp, message nyingi sana Instagram, watu wakicomment kule wakifanyaje fanyaje, oh sijui nini na nini. Ndugu zanguni, uhai wa hii klabu inaitwa Yanga, uhai wake ni wanachama ambao tuko nao. Na hawa wanachama kwa muundo tuliokuwa nao ndio wao wana nguvu ya kuiendesha hii klabu. Yaani wao ndio mabosi wa hii timu. Sasa niwaambie mashabiki wa Yanga, tunakutana pale Chamazi Azam Complex wiki mbili zilizopita, mko majukwaani, mtu anapigwa chuma cha tatu, mnasimama bado mbili, bado mbili, mtu anapigwa chuma cha nne, bado moja. Hapo hapo hujalipa kadi yako ya wanachama, alafu sauti ipo juu, bado moja, bado moja. Inapatikana vipi hilo? Tusitegeane kutafuta furaha ya timu yetu. Tuliichagua Yanga wenyewe. Yaani hamna kitu mimi kiukweli kinanifanya nijisikie vibaya kama unakwenda kwenye press kama bwana kagusie kidogo na wanachama wajisajili. Hivi nyewe muioni timu ipofikia sasa hivi? Yaani wewe kama hutaki kulipia ada yako ya wanachama, usupport maendeleo ya klabu yako, unataka kufanywa nini sasa? Uongozi umejibana huu, umeenda kusajili top players kweli kweli, wachezaji wakubwa. Kesho na kesho kutwa, baada ya miezi mingapi hapa mnaanza kula bana. Yaani sisi Yanga tushakuwa wanyonge sasa. Yaani Yanga tushakuwa mnyonge, unaomba Mungu Max asicheze vizuri ili Waarabu wasimtake. Mambo ya wapi hayo? Yaani timu bana sasa Pacome anavyocheza hivi watamchukua huyo. Lipia wanachama. Klabu hiyo na hela abaki Pacome. Wewe unakaa kijiweni kutwa unaanza mijadala kwenye magrupu ya WhatsApp. Huyu yao yao huyu sijui kama tadumu timu yetu. Tuombe tu Mungu. Mungu vipi sasa? Wewe ulipii wanachama 24,000 unataka kutoa. Pale tu Mungu bana yao yao huyu sasa kwa hiyo acheze chini ya kiwango ili abaki. Hatuwezi kufikia huko. Hii timu inabidi ika compete na hao wanatuchukulia wachezaji wetu huko, sijui mapiramidi huko tu compete huko. Wale sio wanatuzidi kwenye nini sha? Financial tu, si ndio bwana? Na sisi Yanga ndio tuna nafasi, mashabiki wenyewe na wanachama kutengeneza msuli imara wa kiuchumi wa klabu yetu. Hapa mnaposikia sauti hii sasa hivi jamani, mimi nimepewa measure nyingi za kufanya, sio kwenye magrupu ya WhatsApp tuanze kutoana sijui nini. Hatutaki kufika huko. Hizi burudani unazoshangilia za Yanga, hizi burudani gharama, ndugu zangu. Ji mtu kama la Stephane Aziz Ki lile mlitazama hivi hivi lile. Gharama ile jitu ukaa nalo. Signing fee yake inatisha, mshahara wake unatisha, bonus zao zinatisha. Aziz Ki anafika pale, anarudi hatua mbili, anapiga faulo. Wewe kwenye TV unaona mpira ka uchopu, ule mpira una power, yule mtu yuko vizuri. Kumiliki huyo mtu gharama kweli kweli, ndugu zanguni, sio utani. Sasa wewe unakaa zako mtaani, hutaki kulipia kadi yako ya wanachama, hutaki kulipia kadi yako ya shabiki 17,000, alafu unakuwa hodari tena, unapokuwa una aibu, unaona na grupu la WhatsApp Yanga bomba. Yaani mtu alipii wanachama alafu anakuwa grupu admin kabisa Yanga burudani, anaweka pale na mimba yake. Haya jamani, kesho Chamazi. Sasa huyu Yanga gani huyu? Tulishaambiana Yanga this time tunatambuana kwa kuwa wanachama, na wanachama tushapewa mfumo, tuwe na kadi zetu zilipie. Haya, kuna watu wao wamelipia mwaka jana, yaani kama Yanga ishaisha, yaani mtu kalipia wanachama mwaka jana, mwaka huu amekunja 4. Eh bana, twende basi, benki zipo karibu hizo hapo, nendeni mkajisajili. Yaani mtu mpaka tubembelezane. Yaani uongozi ulete kina Maxi, ulete kina Pacome, bado uje kubembeleze bana, sana nenda pale kwenye benki kalipie burudani. Hatuwezi kuwa Yanga namna hiyo jamani. Ni wao mashabiki wa Young Africans. Sasa hivi kila mmoja amwambie mwenzake na sio kubembelezana. Bwana wewe unataka burudani ya Yanga. Hii timu sasa hivi tunaenda kwenda kumechi na Al Merrikh hapa. Watu wanapiga hesabu, hii timu ikacheza nusu finali. Hii timu ina nguvu. Nilitoa takwimu siku moja pale nikawaambia Last season mpaka tunacheza hatua ya fainali ya CAF Confederation. Hii mlipata sio kama hii ni exclusive na hapa leo. Last season kutoka mechi ile ya Zalan, ukijumlisha zile mechi mpaka unafika mechi ya fainali na Usma, bonus peke yake, bwana nazungumzia bonus peke yake, klabu ilitumia 1.3 bilioni bonus, yani kutoka mechi na Zalan pale, wewe zichange zile mechi zako zihesabu mpaka fainali, bonus hela ambayo imetoka imeenda mifukoni mwa wachezaji 1.3. Last season makusanyo yetu ya kadi ya wanachama ni 1.5 bilioni. Kwa maana yake unaona wanachama waliplay part yao kwa kila timu icheze finali ya CAF Confederation kimahesabu. Yaani kwamba bajeti ya wanachama msimu uliopita iliwasaidia viongozi kulipa bonus timu ikacheza finali. Ndio hesabu rahisi. Sasa kama utamu ule mnataka uhamie kwenye Champions League, alafu kazi yako ni kuunda magrupu ya WhatsApp, kulipa utaki. Tunachezaje hiyo finali sasa? Jukumu la kuijenga Yanga bora, Yanga tishio, Yanga inayogopeka Afrika linaanza na wewe mwana Yanga. Wewe ndio askari namba moja wa kuitetea klabu yetu. Na hauitetei kwa kushika mtutu wa bunduki. Unaitetea kwa kushika kadi yako ya wanachama. Nimeshailipia. Kama mwaka jana nililipa, mwaka huu nimesha renew. Uongozi umetengeneza njia nyingi kweli kweli. Yaani haya mabenki haya yapo kila sehemu. Yaani wewe tu hutaki kuisaidia klabu yako, hutaki kuifanya klabu yako iwe kubwa. Hapa kurugenzi wetu ya wanachama inafanya kila jitihada. Na nimezungumza nao hapa, wanaandaa muundo mzuri wa kuwafikia wanachama huko walipo waweze kuhamasisha. Lakini hili jambo lio la mwisho. La kwanza timu yenyewe tuhamasishe sisi na mafanikio. Hawezi kuwa unaota kucheza group stage, wewe hutaki kuwa mwanachama. Hutaki kulipa kadi yako wewe mwanachama. Alafu unakaa unasema yani tuna muda mrefu kwa kucheza hatua makundi. Safari hii Max atupeleke, hawakupelekaje sasa? Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Yanga Africa, niwaombe wanachama wa Yanga. Hapa tunapokwenda kwenye mchezo huu wa kihistoria kwetu sisi, tuonyeshe pia nguvu yetu kwenye kulipa ada zetu za wanachama. Yaani tulipe afu kiasi cha kwamba wewe ukiwa kwenye group unasema mimi mwanachama nimeshalipa na namba yetu ishafika hii, sasa hivi tuna bilioni 3 pale, hii timu ikacheze finali na inshallah tutafika. Yaani tu play tu jukumu letu. Tulipe pale, mwaka jana 1.5, mwaka huu tu double. Bwana tulicheza Confederation, sasa hivi tunacheza Champions League, tu double hii. Tuhamasishane, tupate bilioni 3 hapo. Bilioni 3 hiyo hapo hiyo. Engineer, peleka hii timu finali. Hamna excuse hapo. Tunakwenda. Sababu player tunao. Lakini tuongeze nguvu sisi wanachama na mashabiki. Kwa maana nilisema hili hapa hapa ambako watu tumekaa na shauku na hamu ya kuona timu yetu icheze hatua ya makundi. Shauku yetu, hamu yetu iendane na vitendo vya kulipa ada zetu za wanachama. Kama hukujisajili, sajili sasa hivi. Kama ulijisajili mwaka jana, Yanga haijaisha, Yanga bado ipo, renew kadi yako. Kuwa mwanachama hai, tuisaidie timu yetu kwa pamoja kuipeleka mbele. Kufikia hapo napokea maswali matatu kabla sijafunga mkutano huu.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.